Ni sisi hapa babu. Mimi naitwa Diana na mdogo wangu huyo anaitwa Taimuri.
Aha, kumbe ni Diana na Taimuri. Ah, nimewakoma siku nyingi sana. Basi twendeni nyumbani kwanza mkakae.
Ila babu amekuwa mtu mzima kweli. Babu amekuwa mtu mzima sana, anatembelea ugoda. Lakini babu amekuwa mtu mzima, lakini ana nyumba nzuri. Hivi Taimuri, unaona nyumba ya babu imekuwa ni nyumba ya vioo. Hebu twende ndani tukaone kuna nini. Ila babu una nyumba nzuri. Babu, hii yote ni nyumba yako?
Diana, hii ni nyumba au ni boma? Wapo watu wenye nyumba nzuri, ila sio mimi babu wenu. Zamani tulikuwa tukaishi kwenye vijumba vya mgongo ambavyo unaingia kwa kuinama na unatoka kwa kuinama, lakini ilikuwa afadhali unaweza ukaita ni nyumba kuliko hili boma hili. Hebu twende ndani ukaone namna ninavyokuambia hili ni boma. Pia unaweza ukaona kama ni kubwa, ila uko nyuma kuna uwazi mkubwa ambao mwenyewe nakuwa nalimalima mazao.
Aha, sawa babu, nimekuelewa. Kumbe nyumba yako huko nyuma ina uwazi, ila afadhali kwamba uwazi huo unautumia kwa kulimia mazao. Ni vizuri kila mtu nyuma ya nyumba yake akajiwekeza kwa kulima mazao kwa faida ya baadaye, au unasemaje babu?
Dada, unaiona nyumba ya babu imejengwa mfumo wa ofisi, halafu ni nyumba ya vioo. Angalia pale kuna neno limeandikwa open, na kule mbele kuna dirisha la vioo, na hapa ubavuni kwako dada kuna dirisha la vioo. Angalia jinsi babu alivyojipanga. Hebu muulize, au sijui kama hii nyumba yote amejenga kwa sababu ya kulima mazao, yaani ni ile faida ya mazao ambayo amelima ametumia kwa kujenga jumba lote hili, au babu amewezeshwa na bibi. Labda babu amepewa fedha na bibi kujenga jumba hili lililofanana na ofisi. Halafu lina mfumo wa KF.
Karibuni, karibuni sana wajukuu zangu. Karibu Diana, karibu na Taimuri. Karibuni mkae kwenye viti ili tupate kuongea. Au sijui naweza kuandalia chai kwanza, sijui mnasemaje?
Babu, uzee huo ndo unataka ukatuandalie sisi chai? Hapana, wewe tulia tu babu, upumzike.